Naitwa Christina Malembeka, ni afisa mwandamizi wa miradi kutoka taasisi ya Benjamin William Mkapa. Tuko hapa kwa kushirikiana na washirika wenzetu wa mradi unaotekelezwa, mradi unaoitwa USAID Afya Endelevu, ambako kwa sasa kwa mkoa wa Manyara tuna mafunzo ya kuendelea kuboresha utendaji kazi wa watunza kumbukumbu, ambao watunza kumbukumbu hawa kwenye mradi huu wana kazi kubwa sana, jukumu kubwa sana la kusimamia takwimu na taarifa zote zinazohusu utoaji wa huduma za ukimwi nchini. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, dira ya kitaifa, dira yetu inatuelekeza kwamba tuna kazi kubwa ya kuendelea kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na uboreshaji wa huduma zote za ukimwi. Na kama tunavyojua, dira yetu ya taifa ni kufikia zile asilimia 95 3, asilimia ya kwanza kwamba wale wote wanaoishi na maambukizi ya ukimwi kujua hali zao, na asilimia nyingine ya pili ya 95 ni kwamba wale ambao wameshajua hali zao basi kuweza kuanza huduma za matibabu. Lakini asilimia ya mwisho ya tatu ni kwamba wanapokuwa wameanza huduma basi maambukizi ya virusi vya ukimwi yawe yamepungua. Kwa hiyo mafunzo haya kwa mkoa wa Manyara yanajumuisha watunza kumbukumbu 41 kati ya watunza kumbukumbu 926 ambao wote wanafadhiliwa na huu mradi ambao tunauita mradi wa USAID Afya Endelevu, ambao unafadhiliwa na mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na VVU nchini kupitia shirika la misaada la Marekani. Tunapata takwimu sahihi, basi serikali inaendelea kufanya maamuzi sahihi katika vita hii ya kuendelea kupambana na matatizo yote yanayohusiana na VVU nchini. Na kwa ujumla mradi huu umeleta faida mbalimbali zaidi pia. Faida mojawapo pia zaidi ya hiyo ya kuajiri hao watunza kumbukumbu 41 katika mkoa wa Manyara na watumishi, amini watunza kumbukumbu kwa nchi nzima, amini kwa mikoa 10 ambayo inasapotiwa na mradi huu watunza kumbukumbu 926, ni kwamba pia tumekuwa na utaratibu kama taasisi kwamba watumishi hawa wamekuwa wakipimwa. Tuna namna ya kuwapima kielektronically, ambako watumishi wanapimwa utendaji kazi wao kuongeza tija katika kazi, na upimaji wao ni upimaji wa siku, wiki na mwezi. Kwa hiyo hilo tumeliona limekuwa ni chachu na limekuwa mfano pia hata kwa wataalamu wengine wa afya katika kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora za afya. Lakini pia taasisi ya Benjamin Mkapa kupitia mradi huu tumeweza kushirikiana na serikali, tumeweza kuanzisha mpango ambao unawezesha wataalamu wa afya wanaomaliza vyuo mbalimbali kuweza kuajiriwa kwa njia ya kujitolea kama njia mojawapo kubwa ambayo tumeiona ni kwamba inaweza ikaendelea kupunguza tatizo la uhaba tulionalo, uhaba wa watumishi katika sekta ya afya hapa nchini kwetu. Kwa hiyo taasisi ilishirikiana na serikali katika kuandaa na kukamilisha mpango huo, sera hiyo ambayo tunaitumia, na tumeweza kuajiri wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za afya. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunajivunia kama taasisi. Ujumbe wangu ni kwamba watumishi waendelee kuwa waadilifu, waendelee kufanya kazi kwa bidii, waendelee kujituma, na tunafahamu kama taasisi kwamba kweli tuna mazingira ambayo wakati mwingine ni magumu, lakini tunaendelea kuwatoa wito kwa wataalamu hawa, lakini na wataalamu wengine kuwa na ushirikiano mkubwa katika utoaji wa huduma na kuwa na weledi. Lakini tutaendelea kusimamia zile taratibu na kanuni za kusimamia watumishi kulingana na taratibu na kanuni za utumishi wa umma, kwa sababu taasisi imekuwa ikisimamia watumishi hao kwa kuzingatia taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Kwa hiyo na tunaendelea kuwahimiza wazingatie na wawe na wajibu na waongeze juhudi katika kazi, ili basi, kwa sababu tunafahamu kwamba tunapopata nafasi za kuwatumikia wananchi basi hiyo ni dhamana, na nafikiri hata katika maandiko yote ya kimungu kwa Waislamu na kwa Wakristo wote tunaamini kwamba tunapopewa nafasi basi tumepewa dhamana, basi watumishi waendelee kuwa na wajibu na wawajibike ipasavyo katika kuwahudumia Wateja, kwa sababu tunajua leo sisi sio wateja labda katika hivyo vituo vya kuhusu huduma za VVU, lakini kesho na kesho kutwa tunakuwa ni wateja, au kama sisi sio wateja basi tuna jamaa na ndugu ambao ni wateja. Kwa hiyo tuwahudumie wateja kwa upendo na kwa ukarimu na kwa kuzingatia miongozo ambayo ipo ya ufanyaji kazi. Taasisi inaendelea kukumbuka, ina makongamano makubwa ambayo yako mbele yetu ya kumbukizi ya hayati Benjamin Mkapa ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Benjamin Mkapa, ambayo yatafanyika mwishoni mwezi ujao. Kwa hiyo makongamano hayo yatatanguliwa na kongamano la kitaifa la kujadili masuala ya rasilimali watu afya. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi na kualika wale wote ambao tumeshawafikia kwa mialiko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafika katika makongamano hayo, ili basi kwa pamoja tuweze kujadili na kuweka mikakati ya kuendelea kuboresha hilo eneo la rasilimali watu afya kama njia au mbinu ya kuendelea kuboresha huduma zetu za afya nchini. Kongamano hilo litafanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere International Convention Center Dar es Salaam kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 30 mwezi ujao, mwezi Julai.
Naitwa Josephine Mwahula, mtakwimu kutoka kituo cha afya Sunya. Changamoto kwa upande wa Sunya nadhani pia ni kutokana na jamii iliyoko kule. Jamii iliyoko kule ni jamii ya Wamasai. Kwa hiyo wakati mwingine kuna data zingine tunaweza tukamisi kutokana na mazingira. Alafu pia mazingira ya kule jinsi yalivyo, kuwapata wale wanaohusika, kwa mfano kama labda unahitaji wateja waje kwa wakati fulani. Kwa hiyo unakuta hawaji kwa wakati kwa sababu ya nini? Mazingira yalivyo, mazingira sio rafiki. Kikubwa nadhani ni kuboresha miundombinu na vitendea kazi ili wale wahudumu waweze kufanya kazi kwa ustadi, kwa sababu mazingira yakiwa sio mazuri, miundombinu sio mizuri, inakuwa ni changamoto pia kwa watoa huduma kuwafikia wale walengwa.
Naitwa Ramadhani Abdullahi Saif, ni daktari katika kituo cha afya Bonga. Kama serikali ambacho nitakishauri, cha kwanza kama serikali ambacho nitakishauri ili kupata data sahihi, kwanza ni kuboresha miundombinu ya hizi data ziweze kuwafikia vizuri. Cha kwanza ni kuimarisha mitandao katika sehemu ambapo mitandao hii ya internet haiwezi kufika, kwa sababu mitandao yetu mingi ambayo tunatumia sasa hivi inatumia mtandao ili taarifa ziweze kuwafikia. Pili ni kuongeza watu wa huduma katika vituo vya afya, kwa sababu watu wa huduma sasa hivi waliokuwepo wapo kwa uchache sana, ambapo wanasababishia kuwa na majukumu mengi, taarifa zinashindwa kufika kwa wakati, hivyo vinasababisha data zifike kwa uchache sana.